Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti zetu za Maajabu 18. Hapa katikati tulikuwa na changamoto kidogo ambazo zilitufanya tusiwe na mwendelezo wa kutoa elimu. Katika clip iliyopita tulielezea kwamba tunakuja kutoa elimu ambayo ni msaada mkubwa kwenye jamii. Kwa wale ambao wanapitia mitihani ya mashetani kwenye nyumba zetu, lakini kazini, wale wanaopitia changamoto za uadui kwenye kazi, tunakuja kuwapa elimu ambayo ni msaada mkubwa. Tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu mwanadamu ambayo unapaswa uyaache duniani. Cha kwanza kabisa, uache mtoto mwema. Lakini cha pili, uache sadakatun jaria, yani, lakini cha tatu, uache elimu ambayo ina manufaa kwa watu. Na sisi kama Maajabu tutaishangaza jamii kwa sababu tunakuja kutoa elimu yenye manufaa. Leo hata kama hatutokuwepo duniani, lakini elimu itakuja kusaidia jamii ya Kiislamu na jamii kwa ujumla, jamii ambayo itafata yale ambayo tutakuwa tumewaelekeza. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi wa ma alamnahu shira, sikufundisha katika elimu zake Mwenyezi Mungu mashairi. Na kwa wale ambao si Waislamu wanajua kwenye Bible Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tuna prove kwamba njia sahihi ya Mwenyezi Mungu haina shaka. Sio kwamba wote hawajui, wapo wanaojua, lakini wachache sana ambao Mungu amewahifadhi, na ili kuwajua inahitaji muda na busara na hekima katika kuwafuatilia. Leo tunakuja kutoa elimu ya kujilinda na shari za binadamu na majini. Sasa hizi shari tunaishi nazo, jamii tunaishi nazo, majini tunaishi nayo bila kuyaona. Sasa tunatoa njia. Njia ya kwanza, kabla ya kumwomba Mwenyezi Mungu inatakiwa ufanye istighfari, kwa maana ya kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe, mara 99. Lakini inapendeza zaidi kama utafikisha mara 313. Lakini baada ya hapo utasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, kwa maana hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja, mara 99 au mara 313. Baada ya hapo utasema Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu mtakie, tunamtakia rehma au mtakie rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza ukasema tu astaghfirullah, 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 sawa, lakini baadaye ukasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, na baadaye ukamalizia Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad mara 99 au mara 313. Hii elimu tunayotoa, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ukifanya hivyo kama hautopata security ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hayupo. Kwa hiyo baada ya hayo maelekezo ya utangulizi utasema hivi: ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharil waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Nadhani msikilizaji umenielewa. Hapa hautotakiwa kusema qul a'udhu birabbin nas. Ukisema qul a'udhu birabbin nas utakuwa unasoma katika mfumo mwingine kabisa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hapa tunachokitoa ni elimu yenye manufaa. Kwa hiyo ukisoma hivi hauhitaji kutia neno tena. Kimaliza nenda, hutoamini. Hii elimu tunaitoa kwa nini? Ni kwa sababu watu wanapitia changamoto nyingi sana. Inawezekana anayenisikiliza yuko nchi ya mbali sana na Tanzania, hawezi kufika Maajabu 18, lakini kupitia maelekezo ama elimu ambayo tumeitoa itamsaidia yeye aidha ndugu yake. Kwa yoyote ambaye anasikiliza, Hebu mpe linki ndugu yako iweze kumsaidia kumnusuru na shari, kumnusuru na uadui unaomzunguka, kumnusuru na changamoto ambazo anakabiliana nazo. Namba yetu iko hapo, comment hapo, tufuatilie, lakini subscribe hapo. Kuna elimu kubwa sana ambazo tunakuja kufundisha namna pia ya kumsafirisha, aidha kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ikiwa ana shari kwenye jamii. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.